Alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mheshimiwa Maalim Dimoso, mhadhiri wetu wa siku ya leo, ndugu yangu Sheikh Kheri Katanga, MC wetu wa shughuli yetu ya leo, mama zangu wa JUAKITA na makundi yote ya kina mama hapa Mbeya, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehma na ukarimu wake ametupa nafasi ya leo kukutana. Taarifa fupi kuhusiana na kongamano letu la leo ama ziara ya mgeni wetu huyu Sheikh Dimoso. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba mimi ni kadhi wa mkoa na miongoni mwa majukumu yangu katika ukadhi ni kwamba nashughulikia mambo mengi yanayohusiana na jamii. Katika mambo ambayo nashughulikia, la kwanza kabisa ni hukumu mbalimbali za mambo ya Kiislamu, hususani watu wanapoikhtilafiana katika masala mazima ya ndoa, talaka, mirathi, wakfu pamoja na mambo mengine. Kutokana na kazi yangu hiyo, mimi pamoja na jopo langu tumeyaona mambo mengi kwa kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu. Miongoni mwa mambo ambayo tunakutana nayo ni kwamba kwa hakika mashtaka ya watu kuvunja ndoa ni mengi sana. Karibu kila wiki haipiti.
Mengi network kuwahama kimaumbile mlivyoumbwa, mkipata dharura ya siku hamui stable kiakili, mkiwa wajawazito hamui stable, ndivyo sivyo? Kwa hiyo mume anatakiwa akujue. Bahati mbaya wanaume hatuwajui, lakini maeneo ya kuwajua ninyi ni mengi. Haya, tunakwenda kwenye ndoa, wanaume tunawaoeni, lakini ninyi uzuri wenu haukawii kuexpire kuliko sisi. Kwa mfano, ninazungumza hapa na miaka 50 ambayo ndio tayari nishaishi, lakini ninavyojiona hapa naweza nikawa binti wa miaka 20. Nyinyi mkikataa, wenzenu wengine wanakubali. Yes, mnanielewa vizuri? Ukisema wewe wa nini wenzako watampata? Kwa hiyo mwanamume ana fursa pana, hata akiwa na miaka 50, binti wa miaka 20 anafanya nini? Anaoa. Marehemu Reginald Mengi alikuwa na 68 na 9. Ameweza kumoa Jacqueline Miss Tanzania akiwa chini ya miaka mingapi? 30, alikuwa na 40. Alikuwa na 30 na kitu Jacqueline. Mpaka marehemu Reginald Mengi anafariki ana miaka 70 na huyu ndio ana miaka mingapi? 40. Kwa hiyo mwanamume wa miaka 70 kawa mtoto wa miaka mingapi? Wa miaka kwa hiyo tofauti ya miaka 30. Na mimi sina 50. Nikiwa binti wa miaka 30 si manake ana 20. Inawezekana, inawezekana? Haya, hapa mimi nilipo nimwite mwanamama naye mwenye miaka 50 kama mimi aje hapa tuuze sura. Inawezekana mimi tayari mnaniona nishaanza kulia, lakini tumwite naye mwanamama mwenye miaka yangu mimi tulomaliza wote darasa 7 mwaka 88 aje tuuze sura. Naomba mwanamama mwenye miaka 50 huko ajisemeshe mwenyewe kwenye moyo. Je, akija hapa tuuze sura, atakayeonekana analia zaidi ni nani? Imeenda hiyo eh? Ya nini maana yangu? Sisi wanaume tutambue hawa wanawake tunaowaoa uzuri wao hautakuwa stable kwa muda mrefu. Lazima utatu overtake. Tena ukioa mke ambaye mnafanana miaka, huyo anaku overtake haraka mno. Au unaopita miaka 10 15 bado anaku overtake. Je, wa kufanana miaka? Tafsiri nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wajaala bainakum wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah katika mahusiano ya ndoa amejalia mapenzi na nini? Na huruma. Yaani kuna mahala kuishi kwenye ndoa sisi wanaume Tunatakiwa tufungue mlango wa nini? Wa huruma. Yawezekana mke uliyemuoa alikuja Mbesinamu na sasa ameshakuwa nini? Ndala. Kwa hiyo huruma itumike. Wanaume tuwafahamu wanawake, uzuri wao hautadumu miaka. Ndio huyu mke amechakazia usichana wake mikononi mwako, ziwa lake limeangukia mikononi mwako, basi kinachotakiwa sasa uendelee kumhurumia. Kwa kuwa wanaume hawana taarifa hizi, wakishaona wanawake wamepoteza mivuto, kama wana dini ndio unakuta wanahangaika kutafuta mathna wa thulatha. Kama hawana dini wanafungua milango ya nini? Ya michepuko. Ndivyo sivyo? Hivyo wanaume wanawafahamu hivyo ya kutosha? Bado hawana taarifa. Haya, wanawake, mnapokuwa kwenye mzunguko wa hedhi, kwani mnakuwaje? Vijitabia gani mnakuwa navyo mnapokuwa kwenye dharura ya mzunguko wa hedhi? Je, wanaume wana taarifa za kutosha? Unakuta mtu saa nyingine umehuzunika huzunika, una kisilani kisilani chako, hujielewi, wewe inakuwaje hivyo hivyo? Kumbe huyu bado hajafanya nini? Hajakuelewa. Mnaendaje kuolewa na watu ambao hawana taarifa za kutosha kuhusu maumbile yenu? Haya, mwanamke akiwa mjamzito anapata mabadiliko. Mabadiliko haya yanakuwa ni ya kimwili na nini? Na kiakili. Mke anapata mabadiliko, maana yake mwili unabadilika. Kuna wengine mkiwa wajawazito mnapendeza sana, mnavutia sana, ndivyo sivyo? Wengine mkiwa wajawazito katuni kasingiziwa. Sasa mme anayekuoa anatakiwa awe na taarifa hizi. Huyu mke akiwa mjamzito atabadilika, ili nafasi yako moyoni mwake iendelee kuwa pale pale, asishushe asilimia, apate maandalizi haya. Haya wanatakiwa wanaume wasome kabla ya nini? Ya kuoa. Bahati mbaya umma wa Kiislamu programu hizi hazipo. Enyi marehemu watarajiwa, mke akiwa mjamzito anabadilika kihisia. Anaweza akamchukia mume, lakini anaweza mume akaja ukaona kama ananuka mpaka unashika pua, maka mtaniua mimi, ama upende hata kumuona na unamwambia mimi nakuchukia wewe, nakuchukia wewe. Mwingine ufika mara anataka hata apewe talaka. Tena ukiona talaka inachelewa unamvamia mume, kwa taarifa yako, huu ujauzito sio wako, kuna kidume kimeweka. Kumbe muda huu ni wahnan ala wahn, upo kwenye tabu juu ya tabu, hujitambui, sio wewe. Allah amelifanya tumbo lako ni kiwanda, anasukwa binadamu. Zoezi la kusukwa binadamu ndani ya tumbo lako linakubadilisha maumbile yako ya mwili mpaka hisia zako. Mnasemaje kina mama? Je, wanaume wana taarifa za kutosha? Kwa nini wasiwaoneni ni wasumbufu? Kwa nini wasiwaoneni mmebadilika? Kijana kaoa, baada ya kuoa hajapata elimu. Sasa ana mke, wameanza vizuri, tendo la ndoa, furaha, hamasa, kijana aona haya ndio maisha kayapatia. Sasa hajapewa taarifa. Baada ya miezi miwili binti kachange kisirani. Wewe inakuwaje, mbona umebadilika? Nipake rangi. Mbona sura imekunja, ipige pasi. Kumbe mwenzake tayari ameshakuwa nini jamani? Mjamzito. Ninyi wanawake mnatofautiana. Kuna wengine mkiwa wajawazito mnakuwa washari nyie, lakini kuna wengine wala hamna tabu. Mnasemaje? Au inawezekana mwanamama mmoja wewe huyo huyo ujauzito wa mtoto wa kwanza huenda ukawa tofauti na ujauzito wa mtoto wa ngapi? Wa pili. Au mnasemaje? Je, wanaume wanawajueni nyie? Bado ofisi za makadhi zinatakiwa zi program, ndivyo mnaona wanatuleta hivi, tuje tushirikiane. Allah atufahamishe kina mama. Na mwanamke sasa, kijana mwezi wa tano usumbufu tena, anaanza kwenda tena kwa bibi mtu mzima, anamwambia ujauzito sawa, anapewa taarifa za mabadiliko nusu nusu. Kumbe alitakiwa apate zile taarifa kamili kabla ya nini? Anahisi haya mabadiliko yanamshtukiza, alipaswa apangwe kabla ya kuoa. Leo tunafanya ndoa gharama kubwa, elimu ya ndoa ili mnasemaje huku kuchezea dini sio kuchezea dini, huku tunachezea dini.
Eti wasiokuwa Waislamu wana program za semina. Sisi tulikuwa na dini sahihi hatuna program. Shehe anafahamishwa jioni, asubuhi Fatiha. Hii inakaje hii? No. Inna dina inda Allah. Mfumo sahihi wa mwanadamu kuendesha maisha yake duniani ni nini? Ni Uislamu. Asiyeutaka mfumo huu akadandia mifumo mingine, hiyo haitakubaliwa na kwa Mwenyezi Mungu atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Allah tujalie tubakie na Uislamu, tuwe miongoni mwa watu wenye faida. Enyi marehemu watarajiwa, kwa taarifa, kijana sasa mwezi wa 7, mke mjamzito, anazidi kuchanganyikiwa, vurugu nini, anakuja na mgeni sasa. Baada ya swala dhuhuri kuja kula chakula, mke amesimama kwenye nyumba, anamuona mume wake anakuja na mgeni, anamsalimia, hii ndio salamu aleikum, anamwambia unakuja na huyo mgeni hapa, kuna boy wenu wa kuwapikia. Yule anamuuliza huyo nani? Mke wangu, piga. Anauliza kwanza, nyinyi kuna wanaume wa kunipiga hapo? Nyinyi si wanawake tu wote. Pale pale kijana akaona anazidi kutolewa, kuvunjiwa adabu, kajigeuza, karuka samasoti, kampiga teke la tumbo. Pale pale kampasua chupa, chupa ikishapasuka maji yanakaa tena jamani. Anagaragara, anapelekwa hospitalini, pressure juu, amefariki dunia mwanamke mwenzenu. Unakwenda kwenye ndoa ukiwa na mjamzito, unakuwa shabala kupigwa teke la tumbo. Wanamuuliza kwa nini umempiga mjamzito? Kwa nini amtukane? Kwa nini wewe hujui ana mimba? Kwani mimba ndio sababu? Wanamuuliza kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati wanawaozesheni ndoa hawakuwapa semina za ndoa? Hapa ndio likatokaje jibu hapo? Huko kwenye dini hakuna program. Sisi tuliozeshwa tu, ikuja tu Fatiha. Enyi wahanga wa mahusiano. Kwa hivyo kijana ana kesi ya mauaji kwa sababu tukakosa elimu ya nini? Okay, niwaulizeni, je, wale wanaume mnaokwenda kwao wanawaoeni, wanawajueni nyie? Mwanamke lazima ufahamike unapokuwa mjamzito. Inawezekana kuna baadhi ya vitu unakuwa na bed rest, mwingine tendo la ndoa ulitaki miezi ya kwanza ukapenda baadaye, mwingine ulitaki kabisa, mwingine unakuwa na bed rest hutakiwi kuguswa mpaka ufanye nini? Ujifungue. Je, hawa wanaume wameandaliwa kwamba unaoa huyu mke si lazima atakuwa hivyo hivyo? Kuna baadhi ya vitu huenda ukavikosa mke huyu akiwa katika mabadiliko aidha ya ujauzito ama aidha ya nini. Je, wanaume washaandaliwa haya? Mnashangaa nini kuona baadhi ya wanawake mkiwa wajawazito ndio wanaume wanafungulia milango ya michepuko? Mnashangaa nini wanawake mnapokuwa wajawazito mnaonekana mnasumbua, wengine mnapewa talaka ama wengine mnatelekezwa, wengine mnapelekwa kwa mama zenu mkawasumbue mama zenu. Mnayaona myaoni haya? Hivi hawa wanaume wana taarifa za kutosha hawa? Hawa hawajui nyinyi wamewavamia nyie. Naam, tunaendelea. Haya kina mama. Mwanamke akishajifungua Allah anamjaza hisa kubwa ya mapenzi, kumpenda mtoto, kumkumbatia mtoto, sio baba tena. Mnasemaje? Baba tena hana chake hapo. Kama mlikuwa mnakumbatiana wawili, sasa hivi kaingia wangapi? Anakumbatiwa mtoto. Sasa ili dume memko alijapewa elimu, linaanza kuambia wewe siku hizi wewe nakuona nyumbani unaangalia mtoto wewe. Hii mnasemaje, imekaa sawa hii? Semina inatakiwa zipigwe kwa nguvu sana kunusuru hizi ndoa, vinginevyo mahakama za makadhi zitapokea matatizo ya ndoa kila siku. Prevention is better than cure. Kukinga ni bora kuliko kufanya nini? Kutibu. Anakuja mgonjwa hospitalini, jeraha kama ni kansa ishammaliza, anakuja hii tena, mrudi nyumbani mkasubiri tu rehema za Mungu. Kwa hiyo ndivyo kesi zinavyokuja kwenye ofisi za mahakama za kadhi. Watu wanakuja na majibu yao, washaumizana, hata na saa zifanye. Tangaze Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Dini yetu ibaki katika ubora wake. Enyi waumini, mke analaumiwa, wanaume waandaliwe. Kuna baadhi ya vitu hamtavipata kama mlivyokuwa mnapata mara ya kwanza. Mlikuwa mnapata tendo la ndoa vizuri, mlikuwa mnapikiwa chai kwa muda, chakula, mlikuwa mnafuliwa kwa muda. Lakini yanapotokea mabadiliko haya, mke ana mtoto, katika usiku mlivyolala, mtoto analia kucha, mama atakesha anambembeza mtoto, lakini baba anakuambia msogeze mwanao mimi nilale huko. Au anaweza kama anakwenda kulala chumba cha ngapi? Mama unamuama mwanao. Kwa wewe you spend nightless sleepings, unakesha hali ya kuwa hulali, baba kalala.
Unaamka asubuhi una deni la usingizi la usiku. Saa 3 ile unatakiwa upike chai, wewe usingizi umefanya nini? Wewe una jukumu la mtoto. Haya, umebandika maharage, lakini huku mtoto amejisaidia, analia, amejisaidia. Maharage maji yamekauka, inatakiwa kaongeze maji, na huku mtoto kajisaidia, akajialishia. Akili yako itazingatia maharage uongeze maji, akili yako itazingatia umhudumie mtoto. Wanaume wapate taarifa, kipindi hiki kulishwa maharage yaliyoungua ni jambo la nini? La kawaida. Je, wanaume hawa kisasa wana taarifa hizi? Ujanja mwingi mbele, mashabiki ya mipira. Twende, twende. Kwa hivyo mke asilaumiwe. Leo mke analaumiwa, kakesha usiku, ana deni la usingizi, hana msaidizi, bado analaumiwa eti mvivu kabadilika. Hizi lawama ziko sawa sawa hizi? Wanaume wanatakiwa wapate taarifa. Tumeingia Mbeya kwa ajili ya kuendesha hizi semina. Kina mama, Uislamu raha sio raha? Hivi tunaufahamu Uislamu nyewe inavyotakiwa? Bado tena katika sekta ya mahusiano tuwekeze vya kutosha, bado nguvu zinahitajika. Allah tufahamishe. Naomba sasa nigeuze, na ninyi wanawake hamtufahamu wanaume. Yaani na ninyi wanawake na nyinyi mmetuvamia. Hivi nyinyi mnatufahamu nyie? Nyinyi mnatufahamu nyie? Haya, mnatakiwa mtufahamu mtoto wa kiume kimaumbile. Yaani kwanza kifikra wanafikiria nini zaidi? Wanaume kimaumbile, wanaume huwa wao kwa kuwa ni viongozi wa familia, wanatakiwa wajue ustawi na usalama wa nyumba. Mwanamume alikuwa timamu vizuri, si ndivyo hivyo? Hawa mawazo yao wanafikiria sana namna gani familia itakula, familia italala, itavaa, tiba. Yaani haya ndio mawazo yanawapelekesha vichwa moto. Wanakwenda kufanya kazi zingine hata za hatari, ili mradi nyumba zao zifanye nini? Zisimame. Kwa hivyo kwa kuwa wanaume wanawaza haya, wanatamani wapate wanawake watakaokubaliana na mawazo haya. Wanatamani wapate wanawake watakaokubaliana katika matumizi ndani, watangulizi vipaumbele, opportunity cost. Yaani kuna vitu vinatakiwa viwe vipaumbele ndani. Kwa mfano kuna karo, kuna ada. Lakini bajeti hairuhusu baadhi ya matumizi ya ziada. Kwa mfano dela, michango ya harusi. Ukiambiwa wewe, nyinyi wenzetu mnafikiria michango ya harusi, mnafikiria dela. Si mnafikiria ada. Tunafikiria nyumba vipi, kiwanja, kujenga. Kwa hiyo tunapokula tunatamani wanaume tuweke na nini? Na akiba. Wanawake wengi mawazo ya akiba wanakuwa wanataka kujiachia, hata ubalibai gani kuna kufa wewe tule tu. Jambo ambalo limewapelekea migogoro. Wanasema hivi wataalamu, kutokufahamiana kwa wanandoa ni moja ya sababu ya migogoro kwa wanandoa. Mume anataka vipaumbele vya msingi vya familia, mke anataka vitu vya nini? Visivyo vya msingi. Anataka dela. Dela sivala mwaka jana, inakuwaje unifuji? Ha, ha. Kama dada yangu ulivyo wewe. Una tamaa sana wewe. Usiiname hapo. Unaona haikupeleki popote hiyo. Sio kila king'aacho nini jamani? Utatamani sana vya watu jua umevipataje. Haya twende. Wanawake mtutambue, si wanaume. Hisia zetu zimejificha wapi? Hamjatujua nyie. Wanaume sisi hisia zetu zimejificha kwa wanawake ambao watiifu, wanyenyekevu na wasikivu. Kwa kuwa mme mmoja kitu ambacho nakitaka kwenye maisha ya ndoa ni heshima. Sawa sio sawa kina mama? Viashiria vya heshima ni mke onesha utiifu. Ukiamrishwa hijabu unavaa. Darasani kuswali, mme akikwambia sitaki masizoni ndani. Masizoni ni mawakala wa ibilisi, wanaua imani. Unawatengea muda, unawakabidhi moyo. Anapigwa mtu risasi kwenye season, mwanamke unasikitika, jamani wamemuua, huruma. Jamani, jana takula sijala jamani. Hivi hizo akili bange. Mume anahitaji hisia zake zipo kwa mke mtiifu. Akikwambia season hapana, hawa ni mawakala wa shetani, jibu lako samina, nimesikia mume wangu. Mume huyu ndio amepewa jukumu la kukusimamia. Hisia zetu wanaume zipo kwa wanawake watiifu. Sitaki uongee na huyu. Huyu ndoa yake ni vita na mmewe. Huyu mshirikina, huyu koadi, atakukoadia. Huyu sitaki. Samina. Ukiwa hivi utastawi kwenye moyo wa mume.
Jambo ambalo wanawake wengi wana F. Sijajua nyinyi kama mna D au mna C. Ya, mnanisoma nyie kwa herufi ndogo kubwa. Tena mnitegee dishi antena itankamata chenga. Kina mama, enyi watuhumiwa siku ya Kiyama. Sheria, wanaume hatujafahamika. Wanaume hisia zetu ziko kwa wanawake wa sampuli hiyo. Lakini wanaume kimaumbile wanayatafsiri vipi maneno? Kuna maneno mnapaswa muongee na wanawake wenzenu, msiongee na nani? Kwa mfano, katika jambo ambalo wanaume wanapoteza hisia juu yenu, mwanamke akiwa na tabia ya kumlinganisha mmeo na mwanamme. Haya, kaka Mariam na shoga yake Fatihia. Anamwambia mume wake, mume wangu, nakwambia Fatihia kapata mume, kaolewa na mume huyo, nakwambia anachotaka anapata. Kwenye sikukuu nguo anachagua anayotaka. Chakula ndani anakula anachotaka. Sisi wengine ili mradi. Kumbuka na wanawake wanaonekana piskali visu. Wakati wa kuoa anaoa mtu sura kai inalia. Hamjaona nyinyi? Okay, niwaulizeni swali. Wanawake wengi wanaodumu na waume zao mpaka wanazeeka ni wale warembo sana mamisi ama wale wenzangu na mimi wanaolia kabla ya kuudhiwa? Sina wauliza Mbeya. Hivi ingekuwa ndoa wanaolewa warembo tupu na sio wengine tunaolia ingekuwaje? Lakini Allah kwa uadilifu kapandikiza hisia, kila mmoja ana wake. Si ndivyo jamani eh? Lau kama ingekuwa wanaolewa warembo tupu, wale wenzangu na mimi msiojulikana kama unaenda mbele na urudi nyuma, ungekaa sana wewe. Lakini hao ndio wanaeleweka hao. Mnatujua wanaume mmetuvamia. Bado nyinyi mmetuvamia. Wanaume tunataraji tupate wanawake ambao wakubali hali ya maisha, watosheke. Ikiwa bajeti kwa 5,000 twende, kwa 2,000 twende, wakubali hali ya maisha. Wasianze kutamani maisha ambayo sisi hatuna nini uwezo nayo. Alafu kumlinganisha mwanamume na watu wengine, watu hawafanani vipaumbele. Inawezekana wewe unayemlinganisha yeye na mume wake, mawazo ya kujenga nyumba, mawazo ya kununua kiwanja, au inawezekana wao uchumi wao uko nini? Uko juu. Ninyi hawa kaukadiria ndo hali zenu. Kubali hali ya mume wako. Mko tayari kukubali? Wewe dada unayemsumbua mmeo usiotosheka kila wakati, maisha haya, maisha haya. Unataka maisha gani wewe? Unataka maisha gani wewe? Naam, tunaendelea. Wanaume, okay, mwisho. Kimamlaka tupoje? Sisi ni nani kwenu? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limuzawwaja fa aina anti minhu. Mtume anamuuliza mwanamke aliyekuwa ndani ya ndoa, upoje wewe kwa mmeo kiutii? Upoje wewe kwa mmeo kihuduma? Akasema ma ukasiru fi khidmatihi illa ma ajaztu anhu, sina ninachompunja mme wangu, najitahidi kufanya customer care kwa kiwango changu chote. Si unajua customer care eh? Yaani namhudumia mme wangu, iwe massage iwe nini, yaani nacheza namba yangu, yaani mpaka mwenyewe ananielewa, simpunji. Kama kwenye massage namaliza, sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, naruka kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza, akili yangu tuliza, moyo wangu kusuuza, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Anasema mwanamke mwenzenu, namfanyia kila huduma mume wangu, simpunji. Maji ya kuoga nayaweka udi, sabuni ya nini jamani? Ya udi. Atakuwaje Idi mkaidi kwangu mimi mwana Idi? Anaanzia wapi huyo Idi? Hata siku za Idi. Haya, twende. Akamwambia fakaifa anti lahu, upoje wewe kwa mmeo? Swali la pili, kitwaa fa innahu jannatuki wa naruki, kwa kuwa mmeo ndio mlango wako wa pepo na mmeo ndio mlango wako wa nini? Wa moto. Maana yake uhifadhi. Ninyi wanawake mkija kwenye ndoa, pepo yenu inakuwa chini ya unyayo wa nani? Na sisi waume pepo zetu ziko chini ya unyayo wa nani? Mke mjanja ni yule ambaye anapokuja kwenye ndoa, wakati yeye anajitahidi kumtii mume, kuitengeneza pepo yake, anakuwa daraja, anamsaidia mume naye awatii nani jamani? Wazazi wake. Simama kama daraja, muunge mmeo na ndugu zake, muunge mmeo na nani? Na wazazi wake. Hali ipoje kwa wanawake mikasi zama zetu za leo? Hawajaja kwenye ndoa, wanakuja kutukata. Nyumba nyingi ndugu wa mume hawana chao, wazazi wa mume hawana chao. Mnawafanyia ukatili wanawake wenzenu.
Aliyekuwa ninyi mnajua uchungu wa kuzaa. Unyonge gani umewakuta Waislamu? Hebu chomokeni mje kwenye makongamano tupate taarifa za la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi anaongea na Bi Fatuma fi qissati mashhur, ya Fatima ama ta'lamin anna ridha zawji min ridha Allah wa sakhtihi min sakhti Allah. Bwana Mtume Muhammad anaongea na mwanamke, anaongea na binti yake Fatuma, anamwambia binti yangu Fatuma, tambua hakika radhi za mume zimeunganishwa na radhi za nani? Za Allah, na hasira za mmeo zimeunganishwa na hasira za nani? Mimi japo baba yako, kama mume wako atakuwa hana radhi nawe, hata mimi sitakusaidia siku ya Kiyama. Hivi nyinyi mnatutambua nyinyi kwa kiwango hiki? Bado nyinyi mmetuvamia. Ni wanawake wangapi mnaolewa kwenye majumba alafu mnachukua sana maagizo kwa mama zenu? Kila kitu mimi akanambia. Mimi akanambia, mimi akanambia. Sasa kenge wewe, kwani mamako ndio alokuoa yule? Hii mnasemaje, imekaa sawa hii? Kuna wanawake mmeolewa, siku ya kuolewa huwa mnaimbiwa nyimbo, kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea, unaagwa. Yaani kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea. Nyumbani kwako sasa hivi ni kwa nani? Sio kwenu. Wangapi Mbeya hapo umeolewa, kila siku kiguna njia kwa mamako na mamako anakupokea. Hivi nyie muone mnafanya fujo nyie? Hivi nyie mnatutambua nyie? Nyie hamtutambui. Yaani bado utapia mlo sana. Seme siseme? Haya twende. Wanaume mtutambue. Sisi wanaume. Sisi wanaume hadithi ziko nyingi lakini mbili tatu. Ya kwanza, qala Rasulullah sallallahu alayhi thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana. Almar'atu sakhitu alayha zawjuha hatta yarda. Watu watatu Mtume anasema swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Mmoja wapo wawili nimewacha, nitaja mmoja, ni mke alokasirikiwa na mme. Endapo mume akakuamrisha mambo ya kisheria, hijabu umegoma, darasani hutaki kuswali, usiongee na huyu, usitokee bila ruhusa. Ukiyafanya makosa haya na mume anahangaika na wewe na hutaki kumtii, basi kile kitendo cha mume kukasirika kwa daraja la mume, kwa kuwa ndio anamiliki pepo yako, amemilikishwa uchunga wako, kile kitendo cha mume kukukasirikia kwa kuwa wewe ni mkaidi, basi Allah anaifunga akaunti yako, hakuna jema lolote linaloingia. Hata uswali swala haikubaliki, chochote hakiingii. Hivyo wanawake, mna taarifa hizo? Mngekuwa na taarifa hizo, mngekuwa viburi kwa wanaume. Wanaume wangapi wanalia misikitini? Wanasema Sheikh Dimonso, kweli Allah ametuambia sisi tujiokoe, tuwaokoe na nani? Wenzetu hawataki kuokolewa, nao wanatuvuta twende motoni. Wanawake wengi hamtaki kuvaa hijabu. Wanawake wengi mkivaa hijabu mmekuja kwenye makongamano, lakini mkikaa majumbani mko uchi, mnavaa vipassport size, viushungi vya kutupia. Mwanamke mwili wake wote ni uchi. Kama umekaa nyumba ya kupanga, mwisho wa nyumba yako ukifungua mlango uko nje ya nini jamani? Ya nyumba. Leo wangapi kwenye nyumba za kupanga mnaosha vyombo na videladela? Yaani sijui inakuwaje nyinyi bado sana. Madarasa ya tauhidi mwalimu yaimarishwe, tuingize kwanza hofu ya Allah. Baba, mtakuwa tayari kina mama? Tubadilike, fala tamutunna illa wa antum. Kupitia maisha ya ndoa tufe aliyekuwa ni Waislamu. Wapo watu watakufa aliyekuwa Allah hana radhi nao. Wewe mwanamama mtumiwa siku ya Kiyama. Sasa wanaume, hadithi nyingine, Umu Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalatil, mwanamke yote anayefariki dunia aliyakuwa mume wake amemridhia akatekeleza wajibati zake nyingine, huyu akifa moja kwa moja anakwenda wapi kina mama? Tafsiri ya hadithi hii, mke hutakiwi kulala aliyakuwa umekasirikiwa na nani? Na ile ya kwanza, mke muda wote masaa yote ukikaa, hakikisha usiwe na bifu, usiwe na mgogoro wote na nani? Yaani kila muda uwe na utamaduni wa kuomba samahani, samee mume wangu, samee mume wangu, kabla ya kulala, samee mume wangu. Haya, wangapi mna utamaduni huo? Mmefeli hamjafeli nyie? Yaani bado utapia mlo sana, kama sio kwa shakoo. Turudi upya, tuanze upya, tuanze alifu. Yaani kwenye mahusiano dini tuanze alifu. Jamani alifu! Tunaanza mwanzo. Kina mama, sasa mwanamke mwenzenu mmoja ameenda kwenye ndoa. Baada ya wazee wake kupokea posa, wameiangalia ndoa ni ibada.
Hawakutaka kumpeleka binti yao kwenye ndoa aliyakuwa elimu ya ndoa. Kwa hiyo yale maandalizi ya kusubiria harusi wamempeleka darasani kusoma. Ndio amesomeshwa haya na mengine mengi, hatuwezi kumaliza hapa. Aliposomeshwa kafahamu kwamba akishaenda kuolewa pepo yake inakuwa chini ya wenyewe nani? Bosi wake ni nani? Anayetakiwa kumpa maagizo yoyote ni nani? Sio baba yake wala. Kavuliwa kutoka wazazi, sasa yuko kwa mume. Kafahamu kwamba hatakiwi kulala aliyakuwa amekasirikiwa nani? Maisha yameanza. Siku alipoolewa, wakati watu wameondoka, sasa akaingia mume kumpa kono, kalipokea kono, kalibusu, kaliweka hapa akiwa amependeza, anamwambia mume wangu, mimi ni mke mgeni kwako, siyajui mazuri unayopenda, naomba unipange nikufanyie. Mume wangu, na yale usiyoyapenda naambia nisikufanyie. Mume wangu, uko ulikotoka umeona wanawake wengi wana shape za aina zote, lakini hukuwaelewa. Na mimi uko nilikotoka wanaume wengi wameniona, lakini wameniona sura kaa nalia, hawajanielewa. Ila Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani? Sasa Allah anakuhusia ukae na mimi kwa wema, na ikibidi kuniacha uniache kwa nini? Kwa wema. Kwa kuwa sasa hivi wewe ndio bosi wangu. Karibu. Nyinyi mlianza hivyo? Mume mmoja anasema alipopewa maneno hayo, cha kwanza akamwambia mkewe, naomba kwanza laini yako ya simu ufanye nini? Uvunje, tunasajili mpya. Sasa maisha laini mlivunja eh? Maisha yakaanza. Kwa kuwa mke kajua ndoa ni nini na mume ni nani, maisha yameanza, safari imeanza. Mume siku moja anamwambia mke wangu, hijabu hiyo kidogo imepungua. Kapiga goti, alhamdulillah, na kushukuru Allah umenipa mume mwema. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali misikitini, lakini wake zao wanakwenda uchi na midume kusema haisemi. Mnasemaje, kweli uongo? Kwani nyinyi hamjui kuna wanaume wengine mashehe, maustazi wake zao hovyo? Yapo hayapo hapo. Ila Mbeya huko maustazi mashehe wake zao wako vizuri, ila mikoa mingine. Haya, twende. Anasema, Mwenyezi Mungu, wapo wanawake wenzangu wameolewa, ni matari kuswala. Japo waume zao wanaswali swala ngapi? Waume hao wanaswali misikitini kama wabunge, yani nyumba nzima anakwenda kuswali mtu mmoja anawakilisha jimbo. Lakini mimi nina bahati, Allah amenipa mume anasimamia dini yangu, alhamdulillah. Mume wangu sio kosa moja uliloliona la hijabu kupungua, hata ukiona kosa lingine niambie. Yani amekanywa moja, naomba la ngapi? Mshafikia kiwango hicho nyie? Nyie hamjatujua. Nyie mmetuvamia, mjatuvamia? Hebu semeni Allah asikie. Wanawake mnatujua, wanaume hamjatujua. Sasa wakaenda wakaishi. Huyu mwanamke aliweka utamaduni usiku halali bila kumuuliza mmewe, nimekuudhi nini kutwa leo? Anatamani aambiwe makosa yake ili aombe radhi, kwa kuwa anajua akifariki alikuwa mume amemkasirikia, Allah hana radhi naye. Mume akimwambia umeniudhi matatu, anamwambia basi naomba kama kuna mengine umeyasahau, naomba unisamee. Wangapi haya? Kwa ndio maana uadui umekuwa mkubwa kwenye ndoa, masikizano. Hata watu wanakuja kwenye baraza, ile nidhamu ya kuongea tu unaona haipo. Huyu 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 na huyu bahati yake huyu. Huyu mke kicheche hiki. Yaani ukufundwa usikila mwadhina na mkata sanda. Niseme siseme. Acheni kukopi na kupesti maisha mtaani. Uislamu ni serikali nyingine, katiba yake ni la ilaha illa Allah. Hivi nyinyi wanawake mnatutambua nyie? Bado hamtutambui. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, yule mwanamke akaomba msamaha, akamsamehe, anamuuliza duniani na akhera, anambia nimekusamehe mke wangu. Akafurahi, anamuuliza kwa nini mke wangu apate jibu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu apate jibu. Kuja kugusa miguu ya baridi, anakuja kugusa sehemu ya moyo, kumbe yule mwanamke ameshafariki dunia. Yule bwana amelia sana. Kwa nini amelia? Anajiuliza, zama za sasa wapo wanawake wa sampuli hiyo? Mwanamke ndo ana kiajira na kimshahara, hata adabu ipo kwa mume. Amme hata nisumbui mimi yangu ajira yangu. Wapo. Haya, wanawake waliokuwa sasa hivi kidogo ukiwa muungwana kidogo. Min ayyi abwabil jannati shi'it. Hadithi mnaielewa wengi eh? Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi? Manne. Manne jamani, mambo mangapi? Kwa mwanamke yote anayejitambua, ukiyakumbatia hayo, yani wewe utakuwa kwenye ubora wako, utafika kwenye kiwango cha ubora mtoto wa kike. Mwanamke kiwango, mwanamke, mwanamke, mna viwango nyie? Sikizeni kiwango sasa hiki. Mke atakayefika kiwango na awe na funguo ngapi?
Mtume anayataja mambo manne kwa mwanamke ni funguo za kufungua mlango wote wa pepo utakao siku ya Kiyama. Allah wajalieni nyinyi kina mama wa Mbeya mzimiliki hizi funguo. Mwenyezi Mungu niwezeshe kuna kina mama wamedondosha funguo nimewaletea hapa. Wakiondoka waondoke nazo. Dadangu nne zote una uchukue leo. Wewe una moja hapo, itikia dua. Mnanifahamu kina mama eh? Mtume anazitaja sasa funguo nne. Ya kwanza ni mwanamke kuswali swala ngapi? Ya pili kufunga mwezi wa nini? Ya tatu kustiri nini? Yaani usiziniwe. Nimeeleweka vizuri eh? Alafu ya nne ni kumtii nani? Angalieni mwalimu wa walimu anavyotufundisha darasa kitaalamu. Anayataja mambo manne funguo, kayataja kwa mpangilio. Ili la kumtii mume limekuwa la mwisho. Yaani ndio daraja la juu. Kwanza uanze A, B, C, la kumtii mume liko nini? Kwa maana hakuna ibada ngumu kwa wanawake kama wanawake kuwatii nani? Ili ufikie kumtii mume, kwanza ni lazima umiliki funguo tatu za chini. Wale wanawake wote mnaojiona visilani kwa wanaume mnahangaishana, jikagueni, inaonekana ninyi funguo tatu za chini hamna, mmedondosha. Hamwezi kumiliki funguo ya nne mpaka kiyama. Na hivyo ndivyo ninavyowaambia mpaka wanaume misikitini. Kipi kimeenda kombo? Allah ametuchagua tusimamie nyumba. Leo nyumba zinashindikana kusimamiwa. Ni kwa nini? Hawa tunaowasimamia hawatujui. Wanaume wajitambui, anashabikia mipira mpaka usiku, yanakera ya keri. Basi na nyinyi mnakera. Funguo nne ili ufikie daraja. Jamani, mwanamke kumtii mume ni daraja la juu. Kumtii mume ni daraja la nini? Kufika mahala mume akuamrishe mambo ya kheri unaitika. Sitaki uongee na huyu unaacha. Sitaki shoga unakoma. Sitaki utoke bila ruhusa unaacha. Si jambo jepesi. Wanawake wengi wamefeli, wanaifu. Na hamwezi kumiliki hizo funguo ikiwa imani haijafanya nini? Kinachowatesa wanawake wengi, imani ya dini hawana. Na ndio maana hata mashetani wanaoingia sana nani jamani? Nyinyi wanawake na wanaume wenye mashetani wengi ni nani? Sababu mnapenda sana uovu uovu na huko wanaofuata. Haya, twende sasa. Funguo ya kwanza swala. Kwa nini inatajwa funguo ya kwanza swala? Jamani, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Sawa sawa. Swala ni nguzo ya dini kama zilivyo nyingine. Hana dini asiyekuwa na swala, bali mwenye dini ni yule mwenye swala ngapi? Kwenye swala kumefanywa kuwa funguo ya kwanza. Qala Allahu Ta'ala, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna. Sifa za waumini zinatajwa katika sura al-Baqara. Kwanza muumini sifa yake anamwamini Allah japokuwa afanye nini? Hamuoni kwa macho haya, ila kwa dalili zote za kimaumbile Allah anaonekana kwenye nafsi. Jicho la moyo linamuona Allah japo jicho la kawaida lifanye nini? Kwa kuwa waumini wanamuona Allah kwa dalili mbalimbali, imani yao hiyo inathibitishwa, wayuqimuna, inathibitishwa na ibada ya vitendo ya swala ngapi? Ibada ya kwanza iliyopewa dhamana ya kulea imani ya mtu ni swala ngapi? Kwa hiyo mwanamke yote wa Kiislamu anatakiwa swali swala ngapi? Heshimu swala, usichezee swala kwa sababu ya masizoni, usichezee swala kwa sababu ya kwenda kwa mashoga kupiguna njia. Yaani ukifika muda wa swala kila shughuli ifanye nini? Isimame. Allah wajalie mfikie daraja hilo. Kwa nini swala? Kwenye swala kuna falsafa, kuna uaminifu. Mnavyochunga kwenye udhu, mnavyochunga nguzo na shati, hata ukisimama kuswali kitokezea upepo umekutoka, unaendelea unaacha. Kuna anaye kuona. Mnafundishwa uaminifu. Uaminifu wenu kwanza uwe kwa Mwenyezi Mungu ambaye hamuoni. Wanawake, imarisheni uaminifu na utii wenu kwanza kwa msiyemuona Allah. Mkimtii Allah, mkaheshimu swala zenu, wallahi nyie hamtakaa uchi nyie. Lao mkifikia kiwango cha imani mkamwabudu Allah, wallahi hamtaweza kuziniwa nyie. Allah yule yule kwenye swala uliyeona ulipotoka udhu anakuona, ulipoenda kustanji ukachunga cheche za mkojo zisiguse nini, hamna naye kuona, bali wewe na nani? Wewe huwezi ukaziniwa wewe. Kwa hiyo ukijiona mwanamke unaziniwa, ukijiona mwanamke unatembea na mishedo barabarani, pali pali, salamu aleikum, kipini mishedo, wewe bado Yaani wewe bado ukaa chini utachoka sana mpaka kufika hela. Mnanisoma kina mama eh? Kwa hivyo kwanza swala la kutengeneza uaminifu. Mwanamke unatakiwa utengeneze uaminifu kwa mmeo ili ustawi kwenye moyo wa mume. Wanaume tunataka wanawake waaminifu. Ukifua nguo ya mume kuna hela, rudisha mezani. Ukikaa dukani umeuza, wewe hamna kupiga. Wala sitokee mtu yetu tukuwekea akiba, wanaume wenyewe waeleweke, wataongeza mke wa pili. Mwenzenu mmoja akamwibia hela mume wake, kampa shoga mwekee jirani. Shoga naye kachezea kikoba, kwenye kikoba wamemlamba. Sasa wanagombana, kulisema limekaa vibaya na kugumia tu wewe laana wewe. Wewe mwenyewe laana. Laana mkubwa wewe. Bwana mmoja Mtwara ananiambiaje, Sheikh Dimonso, mimi alhamdulillah mke wangu kidogo mashallah. Sikizeni tukio eh. Mke wangu mashallah vipi? Juzi nimeenda sokoni nimesahau kwenye kanzu 50,000. Nikashtuka lakini nikakumbuka kwenye, nikampigia mke wangu, mke wangu labaika ya habibi, nimesahau hela kwenye kanzu. Na mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 30 mume wangu. Mume anamwambia sio 30, 50, umehesabu vibaya. Ningekuwa mwizi si ningechukua zote watu wengine bwana. Yaani huyu kidogo ndio anasifiwa na nafuka piga 20. Nyinyi wenzangu wanawake wa Mbeya mnapiga ngapi? Balil insanu ala nafsihi. Hivi ninavyozungumza kila mmoja anajiona au mnasemaje? Mmoja kwenye kongamano ananiambia Sheikh Dimonso, yani mimi nifungue mwanamume nikutela nimrudishie, labda mimi chizi. Yaani unashinda kusema mimi kibaka. Haya vibaka hapa mpo ampo? Hebu tuulizane, wengi mnapofongoza au hela mnarudisha? Semeni mko msikitini. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Nyinyi mmetuvamia na kutuibia. Ubaili hiyo issue nyingine, ubaili kama umekuta hela chumvi hamna, unaruhusiwa kupunguza kidogo, ununue chumvi urekebishe, ingine ufanye nini jamani? Lakini sio kulamba yote. Nyinyi mnatujua nyie? Si mnawajueni, wengine mnacheza vikoba kisiri, wanaume hatujui. Sasa si kwenye kikoba umekuchanganya, kwenye tendo la ndoa, mume anakuambia sogea huku, nisogee wapi? Mimi na mambo yangu. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Si hatuwajui na nyinyi mfanye nini? Kiwastani ile aya litaarafu, fahamianeni. Waislamu hatufanye nini? Hatufahamiani. Kina mama, funguo ya pili swaumu. Swala inalea imani, swaumu nayo inalea nini? Kwa chakula aliyakuwa mnanaye kuona. Asaumu li. Utekelezaji wa saumu ni wasiri sana. Imani ile ndio iendelee ikubebe kwa mme, usiziniwe, usimuibie. Lakini funguo ya tatu ni kustiri nini? Mwili. Wanawake ukishaolewa, mwili wako ni mali ya nani? Mwenye yake kuona kipini chako, mwenye yake kuona mishada yako mdomoni, milipustiki hiyo, mwenye yake kuona ramani ya mwili wako. Nowadays women are dressing to the extent you can study the whole geography of their bodies. Zama za sasa wanawake wanavaa lakini wako uchi, mwili wote unafanya nini? Unausoma. Jamani, mrudi madarasani msome hijabu. Mume anayeoa wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna. Allah anaagiza mke uliolewa hutakiwi kuonesha mapambo yako kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa ajili ya nani? Kipini ni mapambo, sio mapambo? Mishedo ni mapambo, sio mapambo? Kujifukiza manukato, unanukia, unakinukisha, watu wajua una perfume ya bei kubwa, una hela, mshamba we. Mapambo sio mapambo? Acheni fujo. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Kwa hivyo ili mke uweze kufikia kiwango, na uwezi kuvaa hijabu kama hujavaa imani. Ya bani Adam kad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika. Enyi wanadamu, tumekuteremsheni mavazi ya kujistiri mili ya mapambo, lakini kuna vazi la uchamungu. Mwanamke, kina mama, hamtafikia daraja la kuvaa hijabu kama mjavaa imani. Hebu vaeni hijabu, Mungu ndo anawataka, sio kwa ajili ya waume. Kuwa na hisia, ukikaa uchi, ona jeshi la malaika linakuandikia, sio kwa sababu ya mume. Mkivaa hijabu kwa ajili ya mume mtavaa kwa sababu wapo, wakiwa wapo mnakaa uchi. Muogopeni Allah kina mama nyie. Mpo kina mama eh? Baada ya kusema hayo, sasa funguo ya nne ndio kumtii nani? Ndio yani mwanamke mwenye kufikia kumtii mume ni yule mke swala yake tano iko vizuri. Ni yule mke anafunga Ramadhani kwa tauhidi. Ni yule mke anavaa hijabu sio kwa ajili ya mume, anavaa ni amri ya nani? Huyu ndio ana nafasi ya kumtii mume. Taarifa nimewambia wanaume, waliwa Wapo tayari hata kutumia ushirikina ili kututoa akili wanaume. Tumewakosea nini wanawake? Ya Rabbi, rekodi, kama kuna mwanamke yote hapa anamfanyia ushirikina mume wake, akitoka msikitini akome kama alivyokoma kwenye waziwa nani, ila atakayeendelea, Rabbi tunakuomba ndoa yake ife na adhalilike. Semeni amina. Dada, toka kinyamaza, ngoma ishaandika hiyo. Mambo gani haya sisi Waislamu? Ndoa ya Kiislamu tunatafuta mizabazaba mingine ya nini kina mama? Hivi kakako akifanyiwa haya mimi nasemaje, utafurahia? Kakako afanye ndoto utafurahia? Sasa ninyi mambo gani haya? Enyi marehemu watarajiwa. Bomu la hilo la kwanza, wanawake mmepindua serikali. Mwanamke yote aliyetawala siseme. Bomu la pili, sisi wanaume tukiwakuteni ninyi mna watoto wa kambo tunalea tulee. Wanaongoza kutokuwa na mapenzi kwa watoto wa kambo kwenye ndoa, wanaume wanawake. Wanaongoza kufanya roho mbaya kwa watoto wasiokuwa na hatia wa kambo, wanaume wanawake. Wenye kujua uchungu wa kuzaa, wanaume wanawake. Haya, mmebeba roho gani nyie? Wakati unaolewa mimi kakwambia na wanangu au umekubali, unaingia unaona kwa nyanyasa. Bwana mmoja dereva anakwenda Burundi, anarudi nyumbani mwezi mara ngapi? Aliacha mke kachukua watoto wake wale anaishi nao. Sasa yule amerudi bila taarifa, mke kamwekea chakula mezani, kabla hajala, wallahi vimekuja vitoto vinamwangalia baba usoni, anavyoambia kuleni. Mama anasema ameshakula, waache wale. Vile vitoto baba kavipisha, vimekula ugali wa baba yao mwanzo mpaka mwisho. Yule bwana anasema ndio amekula, kimoja kimesema baba si hatujala. Mama ametulisha ugali na mboga iliyochacha, wadudu wanaruka baba. Wallahi kimeenda kuleta ule ugali, wameleta na mboga, wameonekana wadudu mpaka na utando, wadudu wanaruka. Yule bwana pale pale michozi namtoka, akajua haya ndio maisha ya wanangu. Asubuhi ya kwenda kazini kaomba ruhusa, kaondoka na wanawe na wauliza huko nje, mnaishi vipi? Watoto wamwambia baba, ndio maisha yetu tangia uondoke tuko mahabusu. Baba, mama anachokifanya kila ukirudi anatuziba ili tusikufikie. Leo Allah kataka uone. Haya, nyama mlikula mara ngapi baba tangia uondoke? Kama uliacha hela nyama, mama kapiga, sisi ni michicha na majani ya kunde, mbuzi binamu yetu baba. Nawaambia msikitini wanaume mnaolea watoto wenu na mama wa kambo, muwe mnachunguza. Sio kila mama wa kambo ni mbaya wengine, na sio kila baba wa kambo ni mbaya wengine, ila unaongoza kwa ubaya ni nani? Muhadhara huu ofisi ya kadhi mkoa wa Mbeya kwa kuwapenda imetanua wigo ili matangazo ya Mwenyezi Mungu yafanye nini? Yawafike. Bomu la tatu kwenye ukewenza. Wanawake wanaongoza kwenda kwa waganga wa kishirikina ni nani? Wasiojiamini mpaka wanakwenda kwa waganga kwenye mapenzi ni nani? Ukimwona mwanamke anakwenda kwenye waganga, huyo mambo hayajui na mambo hayamjui. Anakwenda amsahau babake, amsahau mamake. Ukija kwenye mapenzi kubusu domo kali na matege. Mnakwama wapi nyinyi? Yaani huna viwango sehemu zote, kusearch F, jikoni F, chumbani F, varandani F, yani kote kote utoshi, unapwaya mwana Isaya. Niseme siseme? Haya, bomu la wanawake wengine, unampiga bomu mwanamme akigawa zamu kule, mwenyekiti ongoza kikao, siwezi. Ila akija kwako mwenyekiti anaondosha nini? Hii mnasemaje, ipo haipo hii? Hamna wanawake wanaozima taa kwa wenzao? Haya, wengine unampiga mke mwenzako. Yaani anapata siku mfululizo. Dada mmoja anatamba, wamezoea kuvamia vamia waume za watu na atakiona sasa. Mimi natoka Ufipani, lazima awe mfupa huyo. Dada mmoja akaendelea kupata siku kadhoofika mpaka amefariki dunia. Kuna baadhi ya wanawake mkishaingia kwenye ukewenza mnawashika wanaume kwa njia za giza. Mke mwenzio hajui zamu, mke mwenzio hajui matumizi, mke mwenzio hajui mume, na unatamba atakiona. Umemkuta mwenzio ana watoto watano, unafanya juhudi atimliwe aondoke akateseke. Ili chozi tutamlipa siku ya kiyama wewe. Mwalimu Dimoso kutoka Morogoro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, tunashukuru sana. Kama tulivyomsikia ndugu yetu, lengo na makusudio ni kuhakikisha kwamba ndoa zetu zinakuwa na mabadiliko. Mazungumzo haya ambayo yanafurahisha, lengo lake sio kuchekesha.
Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunachukua elimu ile, na walimu wana mbinu tofauti katika kufundisha. Wako baadhi ya walimu wanatumia mifano ya kuchekesha ili ujumbe ufike. Wako wengine wanatumia mifano ya kutisha ili ujumbe ufike, na wako wengine wanatumia mbinu ambazo Allah amewajalia. Tumempa mapumziko kidogo, tuingize ujumbe mwingine muhimu katika masala haya yanayohusu ndoa. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu kila kitu kimefundishwa na kimewekwa wazi. Kuto kukifanya vizuri ni kule kuto kufahamu tu. Kwa mfano, miongoni mwa mambo ambayo wanawake wengi wanateseka ni suala la kuachana. Wengi miongoni mwetu tunajua kuwa kuachana ni mpaka maamuzi ya mwanamume tu ndio mtu anaweza kutoka kwenye ndoa. Kama alivyosema Shekhe hapa kwamba hatufahamiani. Inawezekana katika kufahamiana kutofahamiana ikawa mtu mwingine hafahamiki kwa kiasi ambacho hawezi kurekebika, na mtu akaona kwa maisha haya siwezi kubaki katika ndoa. Sasa tutatoa aina tatu za namna ambazo mtu ambaye ameshindwa anataka kujitoa katika ndoa, basi kuna aina tatu za kuachana ambazo tutazizungumza leo. Kwanza, kuna aina ya kwanza ambayo ni talaka. Ndugu zangu katika imani, talaka ni haki ya mwanamume. Mwanamume anapokuwa anataka ameshindwa kuendelea na maisha, ana haki ya kumwacha mke. Na mwanamke hana talaka, yeye hana haki ya kumpa talaka mumewe, bali yeye anachoweza kukifanya ni kuomba talaka. Kwa hiyo talaka nayo imekuja katika namna tatu. Kuna talaka ya kwanza, talaka ya pili na talaka ya tatu. Ama talaka ya kwanza inaitwa talaka rejea, na talaka ya pili inaitwa talaka rejea, na talaka ya tatu inaitwa talaka baini. Kwa hiyo ndugu zangu, talaka ya kwanza ambayo amepewa mume kuweza kuitoa pindi anapokuwa ameshindwa kuendelea na ndoa, haina utani na anaweza kuacha asubuhi akarejea jioni. Ndani ya talaka hiyo kuna haki za mume na kuna haki za mke. Haki za mwanamume anapotoa talaka, akishatoa talaka, miongoni mwa haki zake ni kwamba yule mke bado ni wake. Mwanamke yule hajawa huru kuweza kufanya mawasiliano na watu wengine, kupanga mipango ya kuolewa na mtu mwingine, kwenda kuishi anapotaka. Anapopewa mwanamke talaka ya kwanza, ni wajibu wake kuendelea kusikiliza kwa mumewe nini linalojiri. Anatakiwa aishi katika nyumba ile na anatakiwa kuendelea kupewa mahitaji pale, na haruhusiwi kuanza kujipambua na kufanya analotaka. Talaka hii ya kwanza, miongoni mwa haki ni kwamba mume ana uwezo wa kumrejea mkewe wakati wowote anaotaka, na wala haina haja ya kumshauri, kwa sababu ni yeye aliyetoa kadi na yeye anaweza kuirudisha kadi katika mfuko wake. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba wanawake wengi wanapopewa talaka anaanza kuchukua maamuzi yake na anafanya analotaka. Wakati anapofanya hivyo anakuwa anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sheria haimruhusu yeye kuwa na maamuzi. Kaadhibiwa, mwenye kusamehe ni yule mume, akiamua kumsamehe anamsamehe wakati wote. Talaka ya pili ambayo anaweza kuitoa mume, inawezekana akaitoa ndani ya eda au akaja kuitoa baada ya kumrejea alafu akaja kuitoa, inahesabika talaka ya pili. Na atakapoitoa hii talaka ya pili, maana yake iliyobaki ni kadi moja tu. Ikija kutumika hiyo, mwanamume anakuwa hana haki ya kumrejea mkewe mpaka aolewe na mtu mwingine. Mwanamke anapokuwa amepewa talaka mathalani ya pili, anaendelea naye kuishi katika nyumba yake kama ya kwanza, na ndani ya eda hana hiari ya kurejewa. Mume ndio mwenye haki, ima aendelee kuwa naye au anaweza kuposwa upya na kwenda kuolewa.
Ndugu zangu Waislamu, na talaka